Adeyum Saleh, David Bryson, Mukoko Tonombe kwa Deus Kaseke. Kaseke anatumbukiza ndani kubwa kule, nafasi ile kwa Yanga, gonga kichwa kile, gol! Anaweka kwenye nyavu Ducapel Moloko. Jesus Ducapel Moloko anaisawazishia Yanga dakika ya 27,
Yanga wana level hiyo, nasema wana level, wanasawazisha kunako dakika 27. Jesus Moloko wanaiwekea mambo sawa Yanga 1-1.
wakirejea mchezoni Yanga, na sasa ni 1-1. Kana pale Engineer Hersi Said akiwa na Arafat Haji, pamoja na kwamba ni mkurugenzi wa shirika la bima Zanzibar. Aliingia nayo ile David Bryson, Mukoko Tonombe akaiweka pembeni kwa Deus Kaseke, akaipiga ndefu kule, ikapigwa kichwa cha mkizi kile, goalkeeper akajikuta anausukumizia ndani Nasoro Abdalla Nasoro. Dakika 85 hizo imeingizwa ndani kule kwa Mayele ndani ya boksi, cheza maridadi, tackling ile, anatoa mpira nje maridadi kabisa. Ibrahim Abdalla Bacca taki masara kwenye eneo lake, inaonekana amekanyaga vibaya mguu wake ule. Kona wanapiga Yanga, inatumbukizwa kubwa kule na Moloko, gonga kichwa kile Yannick tik-tak, oh, goli maridadi kabisa, tik-tak, acrobatic kick inapigwa ile na Fiston Kalala Mayele.
Dakika ya 85 kuelekea 86,
Fiston Kalala Mayele,
Fiston Kalala Mayele Bana Kongo anaiandikia Yanga bao la pili, na kama ada akitetema kule kwa mashabiki jukwaa la Urusi.
acrobatic tik-tak ile akiutumbukiza nyavuni na kuiandikia Yanga goli la pili, wakifurahi jukwani pale Hersi Saidi, Senzo Mbata pamoja na Arafat Haji kwamba walau wakitoka wanacha kuzungumza. Wapo ambao wametulia, wapo ambao wanashangilia. Kona moja kwa moja ya Jesus Ducapel Moloko ikagonga kichwa kile na Yannick Litombo Bangala, ikamkuta Fiston Kalala Mayele akaiandikia Yanga goli la pili. KMKM goli moja, Yanga magoli.